Kama mnavyofahamu, miezi ya karibuni au siku za karibuni tumekuwa tukishuhudia kuenea kwa taarifa za upotoshaji kwenye mitandao ya kijamii kuhusu hali ya uhalifu hapa visiwani Zanzibar. Taarifa hizo mara nyingi zimekuwa zikisambazwa na watumiaji wa mitandao ya kijamii, nasema ambao si waadilifu kwa jamii wakati wa utumiaji wa mitandao hiyo. Lakini pia tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa hususan chama cha ACT Wazalendo hapa Zanzibar wakitumia nafasi zao katika chama chao na mitandao ya kijamii kusambaza taarifa za kupotosha kuhusu hali ya uhalifu na usalama kwa maslahi ambayo yanaonyesha dhahiri kwamba yana malengo binafsi ya kisiasa. Nitoe mfano wa tukio la hivi karibuni la tarehe 28 mwezi wa 3 la mauaji ya ndugu Ali Bakari Ali. Nasema kwamba yana mwelekeo wa kisiasa kwa sababu tukio lilitokea na bahati nzuri on the spot, muda mfupi tu baada ya tukio kutokea na taarifa zile kufika kwenye mamlaka za kipolisi, tulifika kwenye tukio, taratibu zote za kipolisi au za kisheria zikachukuliwa, lakini baadaye pamoja na taratibu zote hizo ambazo zilifanyika kama sheria zinavyotaka, chama hicho kilitoa tamko kwanza la kupotosha, lakini baadaye kama vile wanatoa maelekezo kwa jeshi la polisi kwamba tunataka muwakamate wahusika waliohusika na tukio hili, wakati sisi tayari tumeshatimiza wajibu wetu na watu tayari wako kwenye mikono ya polisi. Wale wanaotumia mitandao ya kijamii na hata wanao manage hiyo mitandao, basi hebu wawe responsible, waiangalie na jamii athari zinazotokana kama nilivyozitaja hapa za kusambaza taarifa zinazopotosha kwa jamii. Sasa hii ni hatua ya kwanza. Kama nilivyotangulia kusema kwamba hatua ya kwanza kwa ACT Wazalendo ni kuwafahamisha kwamba wanachokifanya au mwenendo huu sio sawa sawa, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Nchi ikiingia katika machafuko hapa, sote hatuna pa kukimbilia hapa. Hatuna pa kukimbilia. Sasa wasitegemee kwamba labda pengine kama lengo ni kuleta machafuko, waathirika na wao watakuwa miongoni mwao. Kwa hiyo hata hao wanaotumia mitandao ya kijamii vibaya kupotosha hawana tofauti na hao. Kwa hiyo na wenyewe kama nilivyotangulia kusema kwamba kama hii ndio itakuwa ndio utamaduni, sheria zipo, tutafuata mlolongo wa kisheria. Nitumie nafasi hii kuwaasa viongozi wa ACT Wazalendo, hususan wale wanaotumia nafasi zao kusambaza taarifa za upotoshaji zinazoweza kuleta hofu na taharuki katika jamii, waache tabia hiyo. Kama kuna taarifa wanahitaji ufafanuzi, ni vyema milango yetu iko wazi, kuanzia makamanda hadi ofisi ya kamishna wa polisi. Wafike kwenye ofisi hizo wapate ufafanuzi wa taarifa yoyote ile ya kijinai. Badala yake watumie fursa walizonazo na majukwaa ya kijamii kukuza mijadala yenye msingi wa ukweli na sera zenye ushahidi ambazo zitasaidia kubaini vyanzo vya uhalifu na kushauri mikakati ya kuvishughulikia ili kuzuia uhalifu usitokee. Aidha, natoa rai kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii na wananchi kwa ujumla kuwa waadilifu katika matumizi ya mitandao hiyo na katika mijadala ya umma ili kukuza utamaduni wa uwazi, uwajibikaji na kuheshimiana. Tuwe na mijadala inayolenga kuleta mabadiliko ya maana na mipango madhubuti ya kubaini na kuzuia uhalifu ili kujenga jamii salama na yenye ustahimilivu zaidi kwa watu wote. Kwa kumalizia, niwahakikishie wananchi kwamba jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi kwa ujumla tunao uwezo mkubwa wa kudhibiti uhalifu wa aina yoyote ile. Kuna mifano mingi tu. Tulikuwa na matukio ya utekaji, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine tukawakamata watekaji, waliotekwa wakapatikana. Kuna wengine, matukio mengine watu walijiteka wenyewe. Yote hii ni kuonyesha kwamba uwezo tunao. Niwaombe wananchi wayapuuze madai ya chama cha ACT Wazalendo, hayana ushahidi wowote.
Nitumie nafasi hii kuwashukuru wananchi wote wema kwa ushirikiano wenu katika kutunza usalama, amani na utulivu ambayo ndio misingi mikuu ya kukuza ustawi na mshikamano wetu uliodumu kwa miaka mingi.